TV.
Naam, Cheche Kisa. Tuelekee huko ambako mgombea urais wa tiketi ya chama cha People's Democratic Party UPDP Twalib Kadege ameahidi kufuta kilimo cha jembe la mkono kwa kupeleka trekta katika kila kijiji na kutoa mbegu za mbolea ili kuwasaidia wakulima kulima kisasa. Mwanahabari wetu Maduhu Silvester na habari hiyo.
Kadege ameyasema hayo Oktoba 24 wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Manzese jijini Dar es Salaam, ambapo amesema malengo ya UPDP ni kuwakomboa wananchi kutoka kutumia jembe la mkono hadi badala yake serikali yake itatoa trekta 2 kwa kila kijiji, kila mwananchi aweze kulima kwa kutumia trekta.
Yaani mkituchagua sisi tena jembe la mkono hakuna, ni mashine tu, matrekta. Kila kijiji tutapeleka matrekta mawili nchi nzima. Jembe la mkono haliwezi kumuokoa mtu akatengeneza uchumi, hakuna. Umenielewa bwana? Lazima wakulima waende shamba wamevaa suruali vizuri, akifika wanavua, wanavaa uniform, wanafanya wanaangalia trekta linavyolima, tunawapelekea mbegu, tunawapelekea labda mbolea, wataalamu. Mazao yao yakipatikana tutawatafutia masoko ya nje na ndani, tutawakopesha mikopo ya kilimo hiyo, na watakapopata pesa wataweka benki, zingine watarudisha serikalini kwa sababu ya mikopo yao. Na vile vile hao wakulima hao wakishafikia hatua hiyo, tunawaambia sasa, jamani, mmeshakomaa, mnatakiwa sasa mjiendeleze. Sisi mikopo hiyo itakuwa si ya kufukuzana, itakuwa mikopo ambayo ya kuwaendesha wananchi. Sawa? Tunataka sasa jembe la mkono liwe basi. Haiwezekani mtu apinde mgongo miaka 10, miaka 20 awe na afya atoshe kilimo, hakuna. Tumeelewana jamani? Ndio maana tukasema wale wafanyabiashara humu, kama sio mwenzangu kwamba tutachukua viongozi wa wafanyabiashara, tutawapa mikopo kwanza wafanyabiashara mikubwa na wadogo.
Aidha, ameahidi kuhakikisha anapambana kuziba mianya ya upotevu wa fedha za umma na atakayebainika kuiba fedha hizo atafikishwa katika vyombo vya sheria.
Tatizo kubwa lililopo ni kwamba inabidi tujifunge kibwebwe, tuzibe matundu pale hazina, tuzibe matundu pale benki kuu, tuzibe matundu wizarani, tuzibe makuku ofisi za mikoa zote na wilaya, ili kodi za wananchi zisiteleze, na tutaunda serikali ambayo itakayokuwa.